Huyu hapa ni nabii wa uongo ambaye anaitwa Victor Kanyari Mwangi wa kanisa la Salvation Healing Ministry ambaye iko pale Chokaa, ukiwa unaelekea Kangundo Road au pale bypass ya Ruai. Na huyu nabii wa uongo kuna wakati alikuwa exposed akiwa analipa watu waje washuhudie vile wamepona ukimwi, na pia kulipa watu waje watoe unabii wa uongo, na pia kutengeneza au kutunga unabii wa uongo, na pia alitumia potassium permanganate kutengeneza muujiza za uongo, utaziona kwenye social media. Alikuwa exposed na Jicho Pevu ikiwa inaongozwa na mwanahabari shupavu Muhammad Ali katika runinga ya KTN. Sasa hapa kuna vile anavyojaribu kupata umaarufu, kupata pesa au kujirudisha kujulikana kwa watu au kukuwa popular kwa kutengeneza vitu ambazo watu wa kidunia wakati wataziona watazichukua na kuzisambaza, au watu wataziongea kwa kumkashifu au kwa ubaya. Na baadhi ya vitu ama mbinu ambayo anatumia kujirudisha au anataka kujulikana ama kukuwa relevant nazo ni hii video ambaye nitakuwekea, ambayo umeiona ikicirculate kwa mitandao ya kijamii, akiwa amepewa condom na msichana katika madhabahu na amepewa mafuta ya Arimis na bidhaa nyingine. Na hiyo condom alipewa ni kwa sababu huyo msichana alimwambia ili aweze kujizuia, kwa sababu kuna zinaa, magonjwa ya zinaa kule nje, na pia akampea Arimis ili awe anatumia kufanya masturbation ama kujichua au hali ya kujiridhisha kimwili. Hebu sikiza video hii.
Zawadi zangu kwa Pastor Kanyari ni hizo bila aibu. Pastor Kanyari, mimi nimekuja kwa Wakamba, sina pesa ya kukuweka kwa billboard kama Rich. Lakini jana nimeota tukuwa na harusi kubwa sana. Na mimi, haleluya. Hey, haleluya. Hey. Nimeona wanawake mnamtaka sana Pastor Kanyari. Nimemletea kinga ya maisha Pastor Kanyari. Daddy, usikatae wanawake, tumia kinga daddy. Hey. Pastor Kanyari, hii ni nini?
Hii ni Arimis.
Pastor Kanyari, unaona hii Arimis, hii ni Brookside. Nataka utoke pale kwa Rich, kuja hapa.
Nikuje kwako.
Acha kunyonga Pastor Kanyari. Hii tunaweka kando. Asante. Pastor Kanyari, hii ni nini?
Hii ni Cortex.
Sasa Pastor Kanyari, mimi sina umbo kama Imela, sina pesa ya kuimport umbwa. Niko na kizazi kilichobarikiwa. Hawa watoto wa US tuongeze watoto wengine, niache kutumia hizi vitu Pastor Kanyari. Nimechoka. Nimechoka daddy.
Hivyo ndivyo manabii wa uongo huwa wanafanya ili waweze kujulikana. Kwa hivyo huwa wanatafuta scandal ama kitu ambaye wataitengeneza ndio ili itrend au iende kwa vyombo vyote vya habari ili aweze kujulikana. Kwa mfano, utamsikia akisema ya kwamba kwa video ambayo nitakuwekea hapa mbele ya kwamba alikuwa amekaribisha marafiki wake wa TikTok, kumaanisha alikuwa amejua atakaribisha watu kutoka kwenye TikTok, wakija atumie hiyo opportunity au hiyo nafasi ya wao kutengeneza scandal ambaye watu wote ambaye wamejaa ama wako pale kanisani watakuwa na simu zao wakirekodi, kisha watachukua hizo video waanze kuzisukuma kwa mitandao. Kwa hivyo itamfanya yeye Kanyari kujulikana au kutambulika na watu wengi. Kwa hivyo kitu anachokitafuta hapo ni kujulikana au kutambulika, na kitu kingine vile atakavyokuwa anapata fedha kutumia hiyo umaarufu ambaye wameitengeneza kama scandal fulani.
Sikiza huyo msichana, kitu cha kwanza amesema hivi, aliota akiwa anafanya harusi kubwa na Kanyari. Hiyo ni baadhi tu ya vitu ambayo wanasema, lakini akasema amemletea Kanyari kinga, maana wanawake wengi wanamtaka, na kinga anayemletea kwa madhabahu ni condom, na kitu kingine ambaye amemletea ni hiyo mafuta ambaye inaitwa Arimis, na akamwambia pasta, nimekuletea hiyo mafuta ili uache kunyonga. Kunyonga ni jina, ni lugha ya ujana ambayo inamaanisha kujichua au kufanya masturbation, hali ya kujiridhisha kimwili, kihisia au kingono. Na unaona alikuwa amemletea na Kotex. Na sasa ukiangalia wakati analeta vitu kama hizo madhabahuni, amempa Kanyari na akamuuliza Pastor Kanyari, hizi ni nini? Kanyari akasema hii ni mafuta ya Arimis. Naye msichana alikuwa anamuelezea amemletea kwa nini. Kwa hivyo video ambayo unaenda kusikiza utasikia Kanyari akisema ya kwamba anaomba msamaha kwa sababu yeye hata hakujua ni nini hiyo ameletewa. Kwa hivyo wakati kama hakujua kwa kweli, wakati aliletewa na akaona ni nini, alipaswa kujua vile ataiondoa kwa haraka kwa madhabahu, lakini kwa sababu alijua ni nini, ndio maana alikuwa anacheka na kushika hiyo attention. Hebu sikia akijitetea akisema hakujua.
Victor Kanyari. Nimekuja hapa kuomba msamaha kwa ajili ya ile jambo ambalo lilifanyika Sunday. Kama vile mnajua, Jumapili iliyopita kuna msichana ambaye ni msichana wa TikTok, msichana wa kutoka Ukambani, alikuja akaniletea condom katika madhabahu. Mimi sikujua. Mimi nimefanyia Mungu kazi for 30 years na miaka 30 sijawahi ona mtu ambaye anaweza leta vitu kama hizo katika madhabahu. Na watu wengi wanajiuliza, "Pastor, kwa nini uliletewa condom katika madhabahu?" Hakuna mtu akoseangi. Msichana huyu alikosea akaleta condom katika madhabahu, na mimi pia sikutaka kumpiga, maana kama ningetukanana hapo ama ningeongea vibaya, hata angepigwa na washirika, washirika wangempiga. Na niliangalia nikaona ni mgeni na hajawahi ingia ile kanisa tena, na yeye hajaokoka, hajui mambo ya Mungu, ni vile tu aliniona katika TikTok na akaamua kuja kanisani. Mimi nimekuja on behalf ya Salvation Healing Ministry, kanisa langu lote, nimekuja kuomba msamaha.
Na ndio nikakueleza manabii wa uongo huwa wanatengeneza scandal. Hebu angalia vile anatengeneza scandal ingine inakuja ni kama anafanya maombi kwa mtu, lakini wamepanga na yeye ili huyo mtu na yeye wapate umaarufu, na baadaye utaona itakuja kuwa ya faida kwao kwa mapato. Hebu angalia vile anavyofanya.
Sema fire. Nimekuambia leo kutaharibika. Toa pepo kwa matako, toa hiyo pepo kwa matako, tingisha hiyo matako yako, ndio hiyo, ndio hiyo. Wale wamelala na yeye, wale wamelala na yeye, choma matako, choma matako, choma matako, nisaidiani fire, saidia fire. Sasa tunatupa guruneti, pa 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 pa, ndio hiyo. Kuwe mtumishi wa Mungu, hautanyonya watu sehemu za siri. In the name of Jesus.
Pasta, nitalala na wanaume wote hapo kanisani jamani?
Ah, utakuja tena uanze kulala na watu kanisani?
Maanake niko na pepo la umalaya.
Nitalitoa katika maombi. Nitatoa hiyo pepo, hiyo mdomo nitaipaka mafuta ya Yesu Kristo. Sehemu ya siri utapakwa mafuta, huku mbele utapakwa tena mafuta, kila mahali utapakwa mafuta. Hiyo pepo itaondoka. Mafuta matakatifu utamwagiliwa kila mahali. Kwa mdomo kwanza utapakwa mafuta mingi kabisa, ndio hiyo pepo iondoke. Pepo ya mdomo itatolewa hiyo na mafuta, anointing oil unamwagiliwa kwa mdomo na sehemu ya siri huko nyuma na huku mbele.
Sawa basi, pasta, nina swali.
Yeremia 23 mstari wa 40, nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedheha ya daima ambayo haitasahuliwa. Mwisho wako utakuwa mbaya kuliko wa Michael Njoroge, yule wa Fire Gospel Ministries.